Karibu sana, hii leo ni siku nzuri ya Jumanne na ni Mei 5. Karibu sana kwenye udonozi wa vichwa vya habari katika magazeti mawili ambayo ni matoleo mahususi kabisa kwa Afrika Mashariki, Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo. Na nianze na gazeti la HabariLeo toleo la Afrika Mashariki. Habari kubwa leo ambayo imepamba gazeti hili ni ya Maabara ya Taifa yachekechwa kwenye ukurasa wa pili, habari kubwa hiyo. Lakini SGR yatengewa trilioni 2.1 kununua injini mabehewa kwenye ukurasa wa pili kuna kwa kina kabisa habari hiyo. Wabunge wa Chadema wampuuza Mbowe, habari hiyo. Lakini pia EAC yabuni njia kutokomeza barakoa zilizotumika kwenye ukurasa wa tatu kuna undani wa habari hiyo hii leo ya gazeti hili la HabariLeo toleo la Afrika Mashariki. Ukipata nakala yako utaweza kusoma habari. Katika picha inamuonyesha Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Isack Kamwelwe akiwasilisha hotuba ya bajeti ya wizara yake kwa mwaka wa fedha 2020-2021 bungeni Dodoma hapo jana. Na ukipata nakala yako utaweza kuona muonekano wake ni huu hapa. Kwa upande wa ukurasa wa michezo, Ligi Kuu Bara kuendelea Juni, ni ukurasa wa michezo. Lakini pia Kagere asajiliwa kwa bilioni 1.3 na hatma Ligi Kuu Rwanda wiki hii kwenye ukurasa wa michezo gazeti la HabariLeo. Na mshambuliaji Alliance ajiweka sokoni, lakini pia Ronaldo amzawadia mama yake gari kwenye ukurasa wa 23. Habari hiyo utaweza kuisoma muonekano wake leo kwenye ukurasa wa michezo. Gazeti la HabariLeo linaonekana hivi. Nikigeukia upande wa gazeti la Daily News lao toleo la Afrika Mashariki, habari kubwa hii leo imepamba gazeti hili ni ya Maabara ya Taifa kuchunguzwa, vigogo 10 wasimamishwa. Habari kubwa hiyo. Lakini pia Waziri Kamwelwe abainisha bajeti ya miundombinu, imeandikwa humo. Lakini wabunge Chadema wapuuza Mbowe katika ukurasa wa mbele gazeti la Daily News leo. Ukipata nakala yako utaweza kusoma kwa kina na muonekano wake hii leo kwenye ukurasa wa mbele. Habari katika picha zinaonyesha wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao walikuwa bungeni hapo jana kwenye ukurasa wa mbele. Daily News leo linaonekana hivi. Na kwa upande wa michezo, habari kubwa bodi ya ligi yataka ligi irudi mwezi wa 6. Lakini pia Azam yapanga majeshi yake kwa ajili ya ligi baada ya ligi kurejea, basi ajipanga kwenye ukurasa wa michezo hiyo. Na mfungaji Alliance ajipanga kuondoka katika klabu hiyo kwenye ukurasa wa michezo. Na Daily News leo muonekano wake ni huu, ukurasa wa michezo huo. Hakikisha unapata nakala ili uweze kusoma kwa kina habari ambazo zimeandikwa hii leo na gazeti yako. Kuna habari za uchumi pamoja na biashara zinaandikwa kwenye magazeti yote mawili, Daily News hili hapa pamoja na gazeti la HabariLeo hili. Kisha unapata nakala yako uweze kusoma kwa kina kabisa taarifa hizo. Basi mimi naitwa Brown Jonas, tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Hakikisha unatutembelea ili uweze kusoma kwa kina taarifa mbalimbali. Asante na siku njema.